BMG, pamoja daima.
Awali ya yote naomba nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia afya na kutuwezesha kukutana hapa siku ya leo. Pili, nitoe shukrani zangu za dhati kwa kukubali wito wa kuhudhuria kikao hiki. Natambua mnayo majukumu mengi muhimu, lakini kwa kuzingatia umuhimu wa wito huu mmetenga muda kuhudhuria kikao hiki ili muweze kutoa mchango wenu kwa lengo la kuendeleza sekta tunazozisimamia. Waheshimiwa mawaziri na wakuu wa mikoa, chumba hiki leo ni mkutano wangu wa pili. Kama unakumbuka Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, niliwahi kumvamia Luhaga Mpina kwenye viwanda vinavyozalisha samaki, nikakagua bila kibali chake, lakini niliona kazi ambayo Mpina ameifanya. Kwa hiyo nilimpigia simu kumpongeza, akashtuka, we unaendaje huko? Lakini akasema umefanya vizuri, ila nitafutie ndege. Na baada ya kukagua vile viwanda, tulikuja kufanya kikao kwenye chumba hiki, na kiti nafikiri ni hiki hiki, na mimi ndo nilikuwa mwenyekiti, ambao tulikuwa na wazalishaji samaki. Hiyo ilikuwa mwaka 2018. Tangia hapo juhudi zikaanza sasa kuhakikisha kwamba tunatafuta ndege usafiri wa kubeba samaki moja kwa moja kutoka Mwanza kupeleka kwenye soko. Kwa hiyo tangu kipindi hicho tumekuwa na mwendelezo wa kukutana. Baadaye nikaagiza Kadiko, na nafikiri Kadiko mpo, ili waweze kunifanyia hii kazi ya kutafuta ndege ambayo hatimaye tumefikia hii hatua. Waheshimiwa waziri na wakuu wa mikoa, lengo la kikao hiki ni kuweka mikakati ya pamoja itakayowezesha biashara iliyoanza tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 2020 ya kusafirisha samaki kwenye masoko ya nje kutokea kwenye uwanja wa ndege wa Mwanza kuwa endelevu. Mpango huu utawezesha kukuza uchumi wa wananchi wa kanda ya Ziwa pamoja na taifa kwa ujumla. Watakaopata faida ya moja kwa moja katika mnyororo huu wa biashara ni wazalishaji wa samaki pamoja na taasisi ambazo zitakusanya tozo kutokana na huduma zitakazotolewa. Taasisi hizo ni pamoja na mamlaka ya viwanja vya ndege, mamlaka ya udhibiti usafiri wa anga, mamlaka ya hali ya hewa, lakini pamoja na TRA. Aidha, pale itakapowezekana, tuongeze aina zingine za bidhaa, mazao yanayoweza kusafirishwa kwenda masoko ya nje ili kuongeza wigo wa wanufaika. Na kama mnavyofahamu kwamba ukanda huu ni ukanda wa mifugo, ng'ombe, mbuzi. Asubuhi wakati naongea na Mheshimiwa Luhaga Mpina, nilikuwa namwambia mimi leo nataka nipate taarifa kwamba tuna tani ngapi tunazalisha kwa mwaka za samaki, lakini pia nipate taarifa kwamba je, tunaweza tukazalisha tani ngapi za nyama, ili mimi si ndo msafirishaji, mimi ndo kuli wenu, nifanye kazi ya kuzitafuta ndege na kuwe na scheduled flight kwamba siku fulani ndege inaingia inabeba mzigo, na tuwe direct kwenda kwenye soko. Na mimi kwenye kucheza kwangu na mitandao, mimi mitandao yangu huwa siwasemi watu, ila nimeambiwa kwamba Ubelgiji kuna soko la samaki Ijumaa, Jumamosi, Jumapili na Jumatatu. Ndo dunia inatoka kote kule kuja kununua vyakula fresh pale. Lakini Amsterdam pia ukipata ndege ya kutoka hapa kupeleka Amsterdam, soko lipo la moja kwa moja.
Waheshimiwa mawaziri na wakuu wa mikoa, naomba kuwajulisha kuwa tangu kuanza kwa safari za kubeba samaki kutoka katika uwanja wa ndege wa Mwanza kwenda masoko ya Ulaya, kumekuwa na jumla ya safari 4. Kati ya safari hizo, 3 zilikuwa za shirika la ndege la Rwanda, Rwanda Air, na safari moja ilikuwa ya shirika la ndege la Ethiopia, Ethiopia Airlines. Katika safari hizo kumejitokeza changamoto mbalimbali zilizowasilishwa na mashirika hayo ya ndege kupitia maafisa wetu wa masoko, lakini pia zimekuwepo hoja mbalimbali zinazohitaji kutafutiwa ufumbuzi zilizowasilishwa na wazalishaji wa samaki waliotembelewa na maafisa wetu wa masoko. Kwa upande wa mashirika ya ndege, yamehitaji kiwango cha mizigo, samaki na nyama zitakazosafirishwa kiongezeke na kiwe cha uhakika. Aidha, kwa upande wa wazalishaji wa samaki, wamehitaji gharama za usafirishaji wa mizigo samaki kwa ujumla zipungue ili ziendane na zile za viwanja vya jirani. Na nimeangalia pia na viwanja vya jirani, kilo moja wanasafirisha kwa dola ngapi? Ninazo mimi kama mimi, lakini kama mwanasiasa mimi nafanya mitandao yangu ndo hiyo, naangalia fursa. Gharama hizo ni zile zinazotozwa na mashirika ya ndege na za kuhudumia mizigo, yani ground handling. Na ni lazima tupunguze handling. Ukipakia mzigo Mwanza ukaenda moja kwa moja mpaka Amsterdam, ni kwamba katikati hapa hakuna, kwa sababu ilikuwa inasafirishwa na magari, ipakiwe kwenye gari, ivuke mpaka, ishushwe, ichukuliwe tena ikahifadhiwe kwenye jokofu, itolewe kwenye jokofu, ingie kwenye ndege. Kwa hiyo handling inakuwa kubwa na gharama inakuwa ni kubwa, lakini pia kuna kuchelewesha, kwa sababu hii mizigo fresh ina kanuni zake. Kwa mfano, temperature ya mnofu wa samaki haitakiwi kuwa exposed nje kwa muda wa dakika 10. Temperature ile inabadilika, na temperature ikibadilika, maana yake quality ya mnofu inabadilika. Waheshimiwa mawaziri na wakuu wa mikoa, kwa maelezo hayo niliagiza katibu mkuu wa uchukuzi akutane na wenzake wa mifugo na uvuvi pamoja na wa viwanda na biashara ili wafanye uchambuzi na kushauri namna bora ya kushirikiana katika maeneo yanayotuhusu na kuifanya biashara ya usafirishaji minofu ya samaki kutokea katika kiwanja cha ndege cha Mwanza iwe ni endelevu, tusisimame. Kimoja kilichonitisha ni kwamba ndege zote tulizozipata ni zile za abiria, na sasa hivi ni kwa sababu ya huu mwenendo wa ugonjwa wa homa kali ya mapafu ambapo watu wamekuwa hawasafiri sana. Kwa hiyo watakapoanza kusafiri, msije mkashangaa hizi ndege tukazikosa. Kwa hiyo ni lazima tukae tujiandae kwa kuwa na air cargo ambayo itakuwa na uhakika. Waheshimiwa mawaziri na wakuu wa mikoa, makatibu wakuu walikutana leo asubuhi na tutawapatia nafasi watupe taarifa yenye ushauri wao wa namna tutakavyoweza kuifanya biashara hiyo kuwa endelevu kwa manufaa ya wananchi wa kanda ya Ziwa na taifa letu kwa ujumla. Waheshimiwa mawaziri na wakuu wa mikoa, nitoe taarifa, nilishaagiza shirika letu la ndege ATCL na wao waanze kufanya utaratibu wa kupata basa ya Europe. Kwa bahati nzuri basa ya Europe tunayo, lakini pia nikawa nimewaagiza wafanye process. Kuna certificate za ACC3 zinazotolewa Europe, na ukishaipata ile, maana yake ndege yako utaipeleka kwenye mataifa yote yenye visa za Schengen. ATCL tayari wamefanya hiyo, wamepeleka TCAA, kitu ambacho nikuja kukibainisha Kumbe ATCL walikuwa hawana certificate ya all cargo operations, walikuwa na certificate ya abiria tu. Kwa hiyo leo wameshapeleka tayari kwa TCAA ili wawe na all cargo operations kama ATCL. Lakini pia na wao baada ya hili janga kuisha, nao ndege zetu ni za abiria. Bahati nzuri tuna progress nzuri na katibu mkuu kwa ajili ya kununua air cargo, na mwaka huu bajeti ilishapitishwa ya wizara yangu. Tunasubiri bajeti kuu ambayo itasoma tarehe 11 ili na sisi tujiandae, ili pale inapotokea mtu mwingine ameyumba, na sisi tuwe na uwezo wa ndani kwamba biashara hiyo tunaweza tukaifanya. Waheshimiwa mawaziri na wakuu wa mikoa, baada ya kutoa maelezo hayo ya utangulizi, natamka kuwa kikao kimefunguliwa rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza na ninawashukuru wanahabari.
BMG pamoja daima.